Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Yes, na ametufanya tumalize mwaka wa Januari. Yule nimesikia kwaya wakiimba, ni kwaya waliimba ama ni nani? Na Mungu amekuwa mwema, isn't it? Sasa tuko second month, simwambie tunaenda polepole. Ni kwenda tu, unaona siku zinasonga. Siku zinafanya nini? Zinasonga haraka haraka tufike. Haraka haraka tunafi. Lakini unajua Mungu anatupea kidogo kwa masaa, kwa siku, ni pole pole. Hatupatii mwaka wote ukiwa in package. Hata shukueni mwaka wa 2025 in one day. Tunapewa pole pole pole. Simwambie Mungu aendangi mbio. Anaendanga pole pole. Pole pole tu, na pole pole Waswahili wasema ndio mwendo. Nataka kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa kimbilio langu, amekuwa mlinzi wangu, amenilinda pamoja na jamii yangu. Naendelea kumtukuza na kumuinua. I just want to make 2 or 3 announcements ili niweze kuingia kwa ibada hata kama muda umeenda kiasi. Jambo la kwanza, tumekuwa na shida kiasi kwa vifaa vyetu vya kuzungumza. Hizi mics, hizi nini? Si mics ziko na shida tafadhali. Hii kanisa iwezi kushindwa kununua batteries ama kuchanji nini? Si umwambie, muulize, wewe tunaweza shindwa kununua hizi kweli? Hata kununua new mics, can we be defeated? Tunaweza kukaa hivyo tu tukiangalia hapa mara hii ya zungumzi hii na hii na hii na hii, tunaaibika kiasi. Hata mimi nikiwa kiongozi wenu ninaaibika sana. Hiyo change of the mics. Change of shida yetu si mics. Shida yetu ni kitu inaitwa mixer. Ambia neighbor mixer. Mixer iko kule juu, kule juu. Na ni mixer ya pesa mingi. Ni mixer ambayo inahitaji tuingie kwa mfuko vizuri. Simwambie ni mita plus. Mita plus. Mita plus. Na wakati ambao utafika, kwa sababu wakati unafika tunakutana na timu hiyo yote inashughulika na haya mambo, tutamletea timamu ili tuone vile tutafaa. Na mimi ninaona tukinunua the best ile iko kwa market. Tuambie neighbor the best. Hatujui itatoka pesa ngapi, lakini tunaileta, na mimi ndio nitaongoza. Nimwambia mimi niko na pesa mingi, mimi ndio nitaongoza. So nikiongoza tunanunua hiyo mara moja hiyo siku ikifika. Hiyo siku ikifanya nini? Na hii shida yetu itaisha kabi. Kwa hivyo usiulize viongozi waonangi hii maneno. Hawa viongozi wanaona sana. Lakini sasa tunataka kuketi vizuri na kujua ni nini tunataka. Tusiende kwa market, turudi tena kwenu. Tunataka kuja na kumaliza hiyo jambo siku moja, na tutafanya hivyo tukiongozwa na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, leo nimestuliwa ama nimeshangazwa na wanarika. Wanarika hawa ni ajabu, ati wananiletea maua package. Nimeambiwa ni iko na nini hapo Bwana Gekera? Iko na chocolate. Iko wanarika ni hatari. Wanarika wetu wapigiwe makofi kwa sababu sasa hiyo maua mimi siachi leo, nitabeba mpaka jioni. Kwa hivyo ninaomba, kwa vile wanarika wamenifikiria, nazi kwa upendo huo mwingi wamenionyesha, sijawahi pewa tangu nianze uchungaji, sijawahi pewa na wanarika. Na ninapewa wapi? Hapa mbele. Kwa hivyo si hao wa Bahati wako mbele, si wanarika wa Bahati wako mbele. Wapigiwe makofi mema mazuri. Ambia neighbor kwa kupiga hiyo makofi 200 uende ukichukua maua pale. Hiyo maua tunataka kumaliza. Na kama una wakupee, ni wewe ukija kwangu nitakuonyesha.
So we thank God for our youth kwa vile initiative wako nayo na ninajua tutamaliza. Ile barua imetangazwa, jambo la mwisho sasa. Hii jambo la mwisho ni barua ile imetangazwa ya Holy Ministry ama kwenda kwa uchunga. Hiyo barua hatutapeleka direct kwa presbytery. Ukitaka kuapply ama ukitaka kuingia uwe mchungaji, utatuma maombi yako kwa session clerk. Kwa session clerk. Uandike barua yako, application yako kwa nani? Session clerk. Session clerk sasa akipata barua yako, sasa tutaweza kuketi chini tuone ya kwamba kama uko na mwito. Kama uko uendi direct. Mbia neighbor uendi direct hata kama unataka. Utapitia mikononi ya hawa wazee ili uangaliwe kama uko na nini? Kama uko na mwito wa kwenda kutumika. So andika barua vizuri, usiandikie chama kuu, andikia session clerk wetu, hiyo barua itakuwa imefika. Tuombe ili tusikie neno. Nena nasi Baba, tuko tayari kukusikia. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neno letu leo ni rahisi sana. Kama wewe ungekuwa na imani. Kama ungekuwa na imani. Uliza neighbor tu kidogo, wewe uko na imani? Ni imani, uko na imani kweli? Kama uko na imani, ingelikuwa uko na imani, kuna mambo makubwa ingetendeka. Mwaka uliopita tulianza na theme ama mwongozo wetu ulikuwa tunaenda. Tunafanya nini? Uliza neighbor, kuna mahali ulienda ama umekaa pale pale? Tukwenda, ilikuwa twende. Ilikuwa tufanye nini? Twende. Si kukaa, ni kwenda. Na tukaanza safari ya kutoka wapi? Kutoka Misri. Tukielekea Kanaani. Na kwenda kwetu tukaenda kabisa. Na wakati tuko karibu kuvuka, wakati tuko karibu kupita ama kuvuka ule ama ziwa, ni ziwa ama ni inaitwa nini? The Red Sea. Bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Wakati tulikuwa karibu kupita, tukaona hatue. Kwa hivyo tumesimama. Tukafanya nini? Tukasimama, tukaambiwa tusimame wima. Tusimame wima. Na tukasimama wima. Mwezi uliopita tulikuwa tumesimama, simwambie tulikuwa pale Red Sea. Tulikuwa hapo Red Sea tukiwa tumesimama, lakini Mungu akaleta mtumishi moja mwenye imani, akatuambia simameni tu na msiangalie nyuma, nyinyi muangalie mbele, kwa sababu mimi ninajua kule tunaenda. Mtu mwenye imani, mtu mwenye naye ni mwanamume mmoja anaitwa Musa. Akaambia wana wa Israeli, musiwe na wasiwasi, simameni wima. Imani hamuna, ninajua mnaona wana wa Misri wanakuja, jeshi ya Misri inakuja, na mnaona mbele yenu kuna bahari ya Shamu iko mbele, lakini nataka kumwambia musimame wima. Simama. Na hakukuwa mahali ya kukutorokea. Siwaambie neighbor hakukuwa mahali ya kutorokea. So kama hakuna mahali ya kutorokea, si utasimama tu useme liwe, kwa sababu hauna kwa kwenda, hauna la kufanya, unasimama. Na wakasimama, wakaambiwa wangoje waone mkono wa Mungu ukiwaokoa. Mkono wa Mungu wenye nguvu, wenye kazi nguvu, wasimame tu wakiwa na imani. Na mimi nikiangalia hawakuwa na imani. Mimi nikisoma ninaona walikuwa na wasiwasi. Waliuliza, huyu kweli Musa anajua anasema nini? Anajua na anaona jeshi inakuja. Bahari ya Shamu iko mbele yetu.
Sisi tuko katika mtaro wa kuteremuka kuvuka bahari ya Shamu, na kwa hivyo sasa hatuna lolote la kufanya, lakini Mungu ni Mungu. Akisema amesema. Akisema atatenda, hawezi badilika. Na wale wakangojea kwa sababu ya muda, wakangojea na Mungu akakuja. Kunahitajika mtu mmoja tu mwenye imani. We need one man. One? Siwaambie neighbor ni mwenye imani. Mtu mwenye imani. Wewe utaokoa jamii yako. Wewe utaokoa nchi yako. Wewe utaokoa kanisa lako. Wewe utafanya makuu. Mtu mwenye imani atatenda makuu. Kwa hivyo hapa tunaona sasa tumekuja na tumesimama, na sasa hapa tumefika. Tumesoma katika kitabu cha Zekaria, yule ambaye amechukulia kutoka kwa mtu anaitwa Hagai. Siwaambie neighbor ni Hagai. Hagai ndiye alinena mbele. Hagai ndiye alinena. Hagai akanena akawaambia, nyinyi mnakaa kwa nyumba za nguvu zinaitangwa paneled houses. Paneled? Nyumba za mbao. Nyumba za nini? Zimewekwa nyumba za mbao kule, zimewekwa panels nzuri, zinakaa maridadi, watu wako raha starehe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu angalia neighbor, muulize tu. Muulize tu, unasikia vile Hagai anasema? Si mlevi, ni Hagai. Na anasema nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu haijajengwa. Nyumba ya Mungu imekaa bila kufanyiwa kazi. Nyumba ya Mungu haijapakwa rangi. Nyumba ya Mungu haina maiki mzuri. Nyumba ya Mungu haiko na hii na ile ingine. Lakini mimi nimemfanya munafanya kazi, lakini mifuko yenu imefanya nini? Imetoboka. Uliza neighbor yako imetoboka. Ni nini umefanya miaka ingine imeisha hapo? Uone kama mifuko yako haijatoboka. Unafanya kazi usongi mbele. Unafanya hili hauwezi. Hata ka project kandogo kanafanya utoe ulimi. Kwa sababu nimemfanya nyinyi, kwa vile mumeachilia nyumba yangu, kwa vile mumeachilia nyumba yangu mukaifanya hamutaki kujenga, na mumetoka Babiloni, mumekaa miaka 16 hapa sasa. Miaka 16 mumekuwa na nyinyi munakaa tu kama hamuoni nyumba ya Mungu haijaanza hata kujengwa. Watu wawili wakajitokeza. Bwana asifiwe. Siwaambie neighbor mtu Ngai ndagaga mundu wa kuhuthira. God does not. God hata wote wakikataa kutatokea mmoja. Uliza neighbor kama wewe ni mmoja wao. Wakajitokesha watu wawili, wanaitwa Joshua na wanaitwa Zerubabeli. Watu wangapi? Watu wawili wakajitokeza. Na ningetaka watu wa media watuwekee Hagai 1:12, msikie vile walisema. Ninamaliza, ni summarize, najua saa yangu imeisha. I will summarize just now. Watu wa media, tusome pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wawili, Zerubabeli na Yoshua, wakasikia mwito na wakati wakawa ndio viongozi wa kuanza kazi ya Bwana. Na ndiposa sasa hapa Ndio hao watu wakaamua kujenga hekalu ya Mungu. Wakasema sasa sisi tutaanza, hata kama tutaanza polepole, hata kama hatuna nguvu sana, lakini tutaanza step by step by step. Hatutaenda sana, hatuna nguvu sana, lakini tutaanza kazi hii pole. Zekaria akakuja akasema, sasa mlisikia nabii Hagai akinena, na Hagai alisema maneno haya, na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, hao ni makuhani makuu, pamoja na mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana. Tell your neighbor you have now to obey. Lazima utii, lazima ufanye nini? Mwaka huu ili uweze kusonga ni lazima. Sasa hapa ndipo tumesoma, akiwa katika ndoto anaonyeshwa, anaona taa zile saba na anauliza nini hii? Ni nini hii inatendeka? Ni mambo gani ninaona? Akaambiwa taa zile saba zinasimamia uwepo wa Mungu. Uwepo wa nini? God's presence. God's presence. Siwaambie neighbor tuko na God's presence. Na Mungu akiwa pamoja nasi tunaweza tembea vizuri, tunaweza tembea na nguvu. Na akajulishwa tena, ukiona yale mataa na kuna the two olive trees, the two olive ya ile miti miwili ya kutoa mafuta. Hii miti miwili nayo inaonyesha the abundance, ama sijui niseme nini na Kiswahili. Abundance ni kusema nini? Ni wingi, wingi wa nguvu za Mungu zile zinafanya amurike, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo wingi wa nguvu za Mungu ziko pamoja na nasi, ziko pamoja, wingi, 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 mwingi. Abundance of God's power reflected in the light provided by the Holy Spirit. Kwa hivyo yale mataa hakuna wakati inaweza fika yazime, kwa sababu Roho wa Mungu hafunguki. Roho wa Mungu yuko tu kila wakati. Hata wakati tunafika mahali tunaona giza, Roho wa Mungu wetu yuko nasi. Hakuna wakati yeye anapungukiwa. And he sends light to us. And we need also to send light. Tunatakikana tulete ama mwangaza kwa dunia ama kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa sana. Akaambia Zekaria, Zekaria, sio kwa nguvu yako, sio kwa nguvu ama nini? Sio kwa uwezo wako ama nguvu zako, ni kwa Roho. Siwaambie ni hivyo, sio kwa nguvu yako. Na hapa ninataka kumwambia kufanya mambo sio kwa sababu tuko na nguvu, sio kwa sababu mfuko umejaa, ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. The Spirit of the Lord. Siwaambie ni kwa the Spirit of the Lord. Usikue ukafikiria watu wanafanya mambo kwa sababu pesa yao haina kazi. Nilikuwa naambia wa ibada ya Kiingereza, tumeanza kama Zekaria, tumeanza kama Zerubabeli, tumeanza kama, na nikawaambia ule amekuja akiangalia pale nje, mnaona kuna kazi imefanyika. Kuna kazi mumeona ni nzuri, imekufurahisha. Na wewe kwa sababu imekufurahisha sana, na ni kweli hata mimi nimefurahi sana kwa kazi ile imefanywa, lakini inaanza polepole, haikuanza mara mara just like that ikatokea. Wale walianza hata hatukujua ni nini inafaa, walienda pole.
Pole pole ndio kufika. Pole pole ndiye mwe. Kuna ile tunaita ni tortoise. Tortoise inaitwaje? Kobe. Mzee Kobe. Mzee Kobe anatembea sana. Anaendanga, lakini anafika kule anaenda. Na hata sisi mambo yetu tunatakikana tuende pole pole, lakini tutafika. Hata yako ya nyumbani unataka uyafanye pole pole na utafika. Lakini huwezi ukakaa ukisema hautafanya jambo. Na usitake kuanzia mti kule juu. Anchia uanze wapi? Speak to your neighbor, muulize kuna kitu umeanza miaka miwili imepita. Ama unaangojea upate mamilioni. Ama unaangojea zikuje pesa pap. Lazima tufanye we have to do something. Na tukasema, nikawaambia pale sasa hata mambo imebadilika. Ile stage ilikuwa inaitwaje? Ile stage ilikuwa inaitwaje? Saa hii imebadilika. Makanga inasema niweke pale PCEA. Niweke wapi? Na PCEA mbona imekuja jana? PCEA imekuwa hapa. PCEA imekuwa ikisurvive. Na sasa jina ya stage imefanya nini? Sasa wanakuuliza, wewe unataka nikuweke si gorofani ni PCA. PCEA Bahati. Tunashukuru sana watu wa PNDI na watu wa PCMA. Wapigiwe makofi mazuri. Na hata wewe kwa sababu umeparticipate. Mtu huyu anaitwa Zerubabel alidharauliwa sana kwa kuanza kanisa ambayo hailingani na ile kanisa ya Suleiman. Alidharauliwa sana. Watu wakasema huyu sasa ni kazi gani ameanza? Huyu ajui anafanya nini? Huyu ajui anafanyia kina nani? Sisi tulikuwa eko wakati tulikuwa tunajenga hii kanisa kubwa, na sasa hii anajenga hailingani. Wakamdharau. Sasa nataka kukuambia ya kwamba utadharauliwa wakati unaanza kidogo. Utadharauliwa ukiwa unaanza, lakini kudharauliwa kwako ni kwa muda. Wale walikudharau wakati ulianza kidogo watakuja kukuinamia. Kwa hivyo kuna watu walidharauliwa sana, ni huyu Zerubabel, kwa sababu aliambiwa sasa hii ni kazi gani? Na yeye ile kazi alikuwa anafanya alikuwa anaona ni mlima. Anauliza, hii mlima nani ataniondolea? Hii mlima nitawezana nayo? Alikuwa anaona ni taski kubwa sana. Ili nimalize, kwa sababu sitaki kuweka watu pale wasianze kunikasi, waanze kunibariki. Nikuambie mambo mawili matatu ya kuweza kuwa na imani tu uone mambo vile Mungu atafaa. Jambo la kwanza, hakikisho ile tuko nayo ni ya kwamba Mungu atatupatia nguvu ya kutosha hata kwa mali zake ili tuweze kumfanyia kazi yake. God will provide the necessary power and the divine resources for his work to be done. Siwaambie neighbor atapeana. God will give. Na ndio unasikia nikisema mimi niko na pesa because I believe in a mighty God. Si hata ziko kwa mfuko zimejaa. Hala, unafikiri ziko? Ni imani. Ni imani. Ni imani niko nayo. Na ninajua hiyo imani inafanya na nikuambie Mungu atapeana. God will provide. Na ndio unaona hata ule mtoto alipelekwa na alikuwa na shida sana ya kifafa. Wakati alipelekewa Yesu, si huyu mama alikuwa na shida sana? Huyu mtumishi alikuwa na shida sana, lakini wakati alimpeleka wale wanafunzi wa Yesu hawakuweza, lakini Yesu aliwe ambia Yesu anaweza. Yesu ana Yes, number 2, the task ama jukumu, majukumu yale tuko nayo Ni mlima mkuu, ni mlima, sio rahisi, hata kuishi sio rahisi, hata kukula na kukunywa sio rahisi, kuwekelea chakula kwa meza sio rahisi. Ambia neighbor hivyo. Kama wewe unapatanga rahisi, haleluya. Kuna mtu anapata rahisi hapa? We have to sweat. We sweat. You work day in day out. Lakini nikwambie, huo mlima unaona mbele yako, Mungu ataufanya tambara. Ambia neighbor, God will make that mountain flattened. Kuna milima mingi mnaona mbele yenu, milima mingi, milima mingi, milima ya watoto, milima ya kazi kukosa, milima ya hii na ile ingine. God will flatten all those mountains in Jesus name. Na nimwambie tutapata baraka. Wale walikuwa wanachekea Zerubabeli, wakimudharau, wakisema hakuna kanisa, waliona kanisa imejengwa na ikakamilika. Wakashindwa, huyu jamaa tulimudharau sana, lakini sasa tumeona vile Mungu amefanya. Wale wanasema hakuna mahali unaenda, unaenda pole pole, ni heri uanze kwenda kuliko kunyamaza ama kusimama tu. Unasimama na imani ukijua ya kwamba Mungu anakushindania, na huyu Mungu ni mwema na ni mwenye nguvu. Mimi ninaamini hili kanisa letu la Bahati hakuna jambo linaweza tushinda kufanya. Mimi mwenyewe na mimi imani ile niko nayo jameni ni kama ya Zerubabeli. Imani yangu ni ya Zerubabeli. Na kuna mambo tutafanya, vizazi wale watakuja nyuma watashindwa tulifanya namna gani. Kuna vizazi watakuja kwa sababu watashindwa tulianza wapi na tukamalizia wapi. Kwa hivyo kile tumeomba sana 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 ni uwe na, ingelikuwa ulikuwa na imani, mambo ingebadilika. Mambo ingebadilika. Badilika sasa katika jina la Yesu. Na ukibadilika uwe na imani, utasonga mbele. Mungu atubariki na atuzindizie neema yake. Tusimame. Tusimame. Just na naomba uulize neighbor tena, uko na imani? Lazima ukikuwa na imani kama watu hao wanaitwa Zekaria, watu wanaitwa Yoshua, watu wanaitwa Zerubabeli, si kazi itafanyika? Kazi ya Mungu itakuwa rahisi, hata kwako kutakuwa rahisi. Utaamini hakuna mlima mbele yako, kwa sababu Mungu atakuona, na sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako. Ati mimi nimesoma sana, mimi niko na akili sana, mimi najua kuweka mahesabu vizuri. Simwambie si mambo na kuweka hesabu. Kuna watu hata hawakusoma na wako mbele yako. Haleluya. Ama wako mbele? Yes. Hawakuingia hata nini? Walibarikiwa tu. Walibarikiwa tu. Ni kwa sababu sisi ni wa kuamini Mungu anaweza. Mungu, tafadhali kuwa na imani. Tuombe, tuombe. Asante Mungu Baba. Wewe ni mtendaji. Wewe kazi ile unaanza unaikamilisha. Jina lako litukuzwe. Ulianza kazi ya nyumba yako na Zerubabel na Yoshua wakiwa viongozi, na nyumba ikakamilika. Hata sisi Bwana, kuna miradi mingi tunataka kuanza ya kibinafsi na ya kanisa. Tunataka mwongozo wako. Tunaomba Roho wako atuongoze ili Bwana, hakuna mahali tutaanguka, hakuna mahali tutarudi nyuma. Tutasikia watu wakisema, watu wakitudharau kama Sanbalati na Tobias ni wengi, lakini tunaomba ya kwamba hayo maneno hatutayasikia.
Tutaendelea kusonga mbele kwa sababu uko pamoja nasi. Unaweza kuwa hapo na kuna mlima unaona mbele, kiangalia unaona giza. Huo mlima sio wewe utaweza kuondoa, ni Mungu peke yake. Naomba uinue mkono wako tuweze kuomba pamoja, tuweze kuleta hilo jambo mbele ya Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa watumishi wako. Unajua milima ambayo iko mbele yao, na kama vile uliondolea Zerubabel wakati alikuwa anajenga nyumba yako, naomba uondolee hao watumishi wako hilo jambo wanaona ni ngumu, ni rahisi mbele yako, na wewe hakuna jambo linaweza kukushinda. Tuondolee sasa zote, na tunaomba ya kwamba unatufungulia milango na tutaweza kumaliza. Unauliza Zerubabel, ni nini hiyo anaona mbele? Hakuna kitu mbele yako, ni kitu bure, ni hakuna kitu ya kumstua. Hata sisi hatustuki. Mwaka wa 2025 milima yote ni flat in Jesus name. Lord Almighty, we are receiving your blessings. Tupe ujasiri na imani ya kusonga mbele ili tukuone ukitenda kazi pamoja nasi. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. Amen. Tunaweza keti ili tujitayarishe kuleta zanda.